Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa ashabihi ajmain ila yaumiddin. Amma ba'di, wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wangu pendwa wa Nadua Online TV, na niwakumbusheni tena kama wale mara ya kwanza kukutana na Nadua Online TV, usisahau kusubscribe hapo, kulike, kushare na kucomment, pamoja na kuwatangazia ndugu zetu mbalimbali na wao waweze kufaidika na chaneli hii pendwa, chaneli hii nzuri yenye kukutoa katika level fulani ya chini kukupeleka level nyingine juu katika masuala ya elimu ya dua, masuala ya elimu mbalimbali katika tiba, lakini elimu ya kirohania na masuala mengine biiznillahu taala, insha Allah, amin. Naam, niwapongeze kwa wale ambao tayari wameshaniunga mkono mpaka tumefikia subscribe 1000, lakini lengo letu tufike subscribe zaidi ya milioni na milioni. Kwa hiyo ni bado tuna uhitaji wako ambao zile nyanja zetu, na wewe ambao ulishafikishiwa ujumbe basi usisahau kusubscribe hapo, kulike na kushare na comment. Lakini usisahau kama unahitaji kuijenga afya yako, unahitaji kufahamu mengi zaidi kwa kuhusiana na afya, kwa nini sasa mwili wako una maradhi mbalimbali, labda presha, kisukari, moyo. Kwa nini zamani ulikuwa unaweza ukaenda na mke wako masaa mengi ukarudia maraundi na maraundi, lakini hali ya mazingira hapa na pale imekufanya hauwezi kuendelea na zaidi. Pamoja na maradhi mengine labda bawasiri, upati hedhi, upati ujauzito, ama umekawa ama unatoka kwa mfululizo, nguvu za kiume pamoja na madonda ya tumbo na mengine mengine kibao, ngili pamoja na tezi dume. Onana na Bi Zainab, daktari wangu, daktari pendwa kabisa, mkarimu, mpenda watu, mpenda kujituma, mwelekezaji asiyechoka, mpambanaji, mdada mwenye fikra ya maono ya kuirudisha Tanzania na nchi zingine jirani tunazozunguka. Lakini ana huduma mbalimbali na grupu lake WhatsApp. Utatuma neno niunge kwenda namba 0713 81 85 86 ili aende kukuunga. Leo biiznillah taala tutajifunza miujiza ya surati Duha, miongoni mwa sura zinazopatikana katika Qur'an yetu tukufu insha Allah taala. Ni sura ambazo zilizoshuka ya Maka na sura ambazo zilikuja ndogo ndogo lakini zenye miujiza mikubwa ndani yake, na sura yenye kukumbusha sana watu juu ya surati ya swala Dhuha. Lakini vile vile sura ikaanza Mwenyezi Mungu kwa kuiapia usiku na mambo mengine, kisha akawakumbusha wana waumini na wale wanahitaji katika akhera yao, akawaambia dunia sio kitu chochote, uko maisha ya akhera ndio kuzuri zaidi. Lakini vile vile ikakumbusha kuhusiana na mayatima, mpaka sura ikakumbusha wanadamu wazidi sana kuzizungumza neema za Mwenyezi Mungu insha Allah Taala. Lakini leo sisi tutaichambua zaidi katika masuala ya elimu ya tiba, masuala ya elimu ya dua, masuala ya kujitatulia matatizo yetu mbalimbali. Swati Dhuha pamoja na swala yake, mfano siku za Ijumaa tujitahidi sana kuswali swati Dhuha ambayo yenye rakaa 8, kisha soma hii swati Dhuha. Allah Subhanahu wa Ta'ala atakujalia kheri nyingi zaidi pasi na kutegemea. Sizungumzi sasa hivi, wewe fanya wewe mwenyewe utakwenda kuona. Na mimi usisahau ni Mwalimu Libuka na hii Nadua Online TV 0706 55 95 55 94, na hiyo ndio namba yangu mimi ya WhatsApp. Utatuma hapo neno niunge, utafuata taratibu. Unahitaji mambo mbalimbali, lakini tutakwenda kuwasiliana. Mbali na hapo tukumbuke kusubscribe, kulike, kushare na comment, lakini na vitabu mbalimbali vya Maalim vinapatikana pale kwa Mtoro. Surati Dhuha ni miongoni mwa sura ambayo yenye miujiza mikubwa sana yenye aya 11 insha Allah Taala. Kwa usomaji wa sura baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, walluha wal-layli idha saja ma wadda'aka rabbuka wama qala walal akhiratu khairul laka minal ula walasawfa yu'tika rabbuka fatarda alam yajidka yatiman faawa wawajadaka dhallan fahada wawajadaka 'ailan faaghna faammal yatima fala taqhar Wa amma as-sa'ila fala tanhar wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Sura hii biiznillah taala unaweza ukaitumia katika masuala mbalimbali, lakini leo katika sehemu yangu ya kwanza nitazungumza jinsi gani ya kuweka kinga katika nyumba yako usiweze kuibiwa, asiweze kuingia mchawi, asiweze kuingia mwizi, asiweze kuingia mchonganishi na watu wengine wale ambao wabaya wabaya, lakini kisiweze kuingia yaani mabaya mbalimbali, wala makero katika nyumba yako, wala machonganishi na vitu vingine, usiweze kuingia uchawi. Kwa hiyo ni kinga ya namna kama hiyo. Lakini vile vile jinsi gani ya kuweza kufahamu jambo wapi ulipolificha, kama umeweka kitu ukakisahau, inshallah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Lakini kunatumika vile vile kumrudisha mtu aliyetoroka, mfano mtoto. Unakuta sasa hivi kuna watoto wetu mbalimbali, unakuta wametoroka, labda walikuwa wanafunzi na vitu vingine, hawapo nyumbani kwao, ama mkeo au mtu mwingine mfanyakazi wako ametoroka na vitu vingine kama hivyo, utakwenda kujua. Lakini kukumbushwa kitu kama ulichokiweka, lakini vile vile kama umewaza uje umeweka kitu nje wewe mwenyewe umesafiri, ama utakuwa una wasiwasi vinaweza kikaibiwa, basi Surati Dhuha insha Allah taala inaweza kukusaidia kutumika. Lakini vile vile katika masuala ya utajiri, na kuomba Mungu akujalie mambo yako yawe mepesi zaidi, unao uwezo wa kwenda kuitumia hii surati Dhuha insha Allah taala. Tukianza katika masuala ya kinga, ya usiweze kuibiwa katika mji wako, ama asiweze kuingia mchawi, wala asiweze kuiftadiwa. Kwa mfano anasema utaisoma hii surati Dhuha, anasema utaisoma surati Dhuha hii kila, utaisoma surati Dhuha mara 7 baada kipindi kinapochomoza jua na kipindi linapozama jua. Yani kwa siku moja asubuhi utasoma mara 7 surati Dhuha nyumbani kwako. Inapendeza ukikata mlangoni au ndani, usoma mara 7 kipindi jua linapochomoza lile na kipindi jua linapozama, siku moja tu, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Anasema lam yadha alahu dhahi wala yahribu lahu haribi wala yasiru kusariku min baiti wala yaqa fi baiti fasadi wala yadkhul baha wala atuhu kulla sahriku wa ta'riku wa yaqrabu ila baiti, na vitu vingine kuendelea, kwamba hawezi kuingia, yani kwa kiweka vitu vyako mle ndani, umeweka jambo lako, basi hawezi kuingia mwizi akaiba, wala hawezi kuingia mchawi akaroga, na wala hawezi kuingia ubaya wa namna wowote biiznillah taala. Kwa hiyo soma hivyo insha Allah taala utakwenda kufahamu mambo. Lakini vile vile kwa yule mwenye kutaka kumrudisha mtu aliyetoroka katika mji wake, basi iandike surati Dhuha hiyo kwa miski na safarani, kisha weka ile ile nyumba ambayo mara ya mwisho kuwepo, mfano kama mke wako, mtoto wako na vitu vingine, iwe na viperuka mle ndani, iandike, usiikunje, weka biiznillah taala, utaona ajabu sana. Utaandika kipindi cha Dhuha, kipindi chochote cha Dhuha ile kabla kuanzia saa tatu tatu ile kabla ya saa 6 yani, lakini andika saa 3, saa 4, saa 5 kipindi kile, kisha wewe itundike biiznillah taala, utaona ajabu sana. Lakini kwa mfano umeweka kitu umekisahau, unahitaji ukikumbushwe, sawa? Umeweka kitu umekisahau, wapi ulipoweka, basi wewe tawadha zako soma surati Dhuha mara 7 biiznillah taala. Kaa tu, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu atakufundisha ama atakuelimisha ama atakufahamisha wapi wewe kitu chako umekiweka na utaenda kukipata. Lakini vile vile kwa yule ambaye mwenye ameweka kitu nje katika nyumba yake au sehemu, lakini akawa na hofu ya kuibiwa, basi isome surati Dhuha kokote ulipo insha Allah taala. Tia nia, Mwenyezi Mungu, mimi nimesahau simu yangu barabara gengeni, nimesahau simu yangu stendi, nimesahau begi langu labda kwenye gari, nimesahau kitu hichi na kile, basi Allah subhanahu wa taala atajalia ulinzi wa kuweza kufanikisha iko kitu chako tena kuna ajabu sana. Lakini mwenye kuisoma surati Dhuha, kuna riwaya inakuja, anasema man karaha surati Dhuha kana lahu misra ajra min wafi Mina wa Arfa. Yani mwenye ukisoma surati Dhuha mara kwa mara, okay, ukawa unaizoea, mfano hataki kumaliza swala, basi Mwenyezi Mungu atakujalia thawabu sawa sawa na mtu alienda Mina na amesimama Arafa. Mina ni sehemu ambayo watu wafikiri wanatuambia kufika kule Maka kuna sehemu ambayo kuna Mina, Utafika hapo basi kuna sababu zake pale, utaenda kulala, kuna mikati na Mina na sehemu zingine ambazo ukifika huko utaenda kuambiwa. Mwenyezi Mungu atujalie inshallah tuwe miongoni mwa wale watakaobahatika kwenda hija kabla umauti hujatufika, kwa sababu kuna kheri nyingi zaidi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atakujalia kwamba thawabu za kwenda Mina na au umesimama katika eneo la Arafa, mahali pa kongwe sana hapo katika Uislamu insha Allah taala. Lakini katika masuala ya utajiri biiznillah taala, ninapozungumza utajiri ina maana huu ni utajiri wa halali na utajiri ambao wanawachuoni wengi wenzetu wameufanya njia nyingi sana, na hii itakusaidia, Mungu atakuelimisha mambo mengi sana. Yaani unajua kuna watu wanakalili kwamba ukisikia utajiri, yani anajua utajiri uwe na pesa, una magari. Kumbe utajiri kwa aina nyingi sana. Kuna mtu mwingine ni tajiri wa elimu, kuna mtu mwingine ni tajiri wa kusikilizwa, kuna mtu mwingine ni tajiri wa kupendwa, kuna mtu mwingine ni tajiri wa mali, wa pesa, mwingine ni tajiri wa mifugo, kuna mtu mwingine ni tajiri wa watoto, kuna mtu mwingine ni tajiri wa afya, kuna mtu mwingine ni tajiri wa namna tofauti tofauti. Kwa hiyo ukihitaji kupata utajiri labda wa pesa, mali, na Mwenyezi Mungu akufahamishe mambo mengi sana, basi anasema mwandishi wa kitabu kimoja hivi maarufu sana, kitabu kikubwa katika masuala ya elimu ya dua, katika masuala ya Qur'ani, akawa amezungumza kwamba mandawama ala qiraa surati Dhuha 40 yauma kulla yawma arba'a marati wa yakulu kulla yawma ba'da faraghi min suratihi, kwamba atasoma hii surati Dhuha kila siku kwa muda wa siku 40. Sawa sawa, atasoma hii surati Dhuha kwa muda wa siku 40. Kila siku hakikisha umesoma surati Dhuha mara 40 kwa siku 40. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu atakusaidishia njia ya kuweza kutajirika na utafundishwa elimu nyingi zaidi ambayo binadamu wa kawaida wasingeweza. Lakini ukimaliza tu kusoma hiyo surati Dhuha 40, kuna maneno ya Kiarabu ambayo kama hayo unayoyaona katika TV yako hapo yameandikwa Allahumma ya ghani aghani, Allahumma ya ghani aghni ghina ghani, aghni ghina, sawa sawa, la akhafu ba'dahu faqra wa hadani fa inni dhalli wa alimni fa inni jahili. Kwa hiyo unatakiwa uyaseme hayo maneno, unasema Allahumma ya ghani aghni ghina la khafu ba'dahu faqra wa hadani fa inni dhalli wa alimni fa inni jahili. Tasema Mwenyezi Mungu, wewe Mwenyezi Mungu wa haki, mwenye kutajirisha, nitajirishe mimi utajiri, sawa, nisiwe na hofu wala kuna hofu bala ufukara na vitu vingine. Wahadini, na uniongoze, fa inni dhalli, hakika mimi nimepotea. Waalimni fa inni, na unielimishe, fa inni, hakika yangu mimi jahili, mimi ni mtu mwenye ujinga ama nisiyekuwa nafahamu. Sawa sawa. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, Qur'an ina siri nyingi sana, na dunia ina siri nyingi sana. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu atakwenda kufahamisha mambo mengi sana. Na niwapongeze tena kwa wale tayari wamesha subscribe mpaka tumefika subscribe 1000. Nadua Online TV nasema ni TV ya haraka sana ambao tumeifanyia kazi mimi na wewe ambao tumefikia hii subscribe. Na wewe ambao mara kwa kwanza basi usisahau subscribe, like na kushare na comment. Lakini wapenzi watazamaji na wafuatiliaji bora, usisahau kupata vitabu vyangu mbalimbali kwa ajili ya kwenda kujiongezea elimu nyingi zaidi kwa siku moja. Mfano unakuta majukumu yanaweza ikawa ni mengi, mimi mwenyewe na binadamu, kuna kuumwa, kuna kuondoka duniani. Kwa hiyo unapopata vile vitabu ambavyo vitakwenda kukuelimisha zaidi. Faida niwaambieni ndugu zangu, kuna vitabu ambavyo vipo vinne. Kuna kitabu cha kwanza kinaitwa Safina Nzito, kwa ajili ya matarasimu, elimu ya mitishamba na mambo mengine. Lakini ndani yake kuna kitabu kingine kinaitwa Ngome ya Tiba, na hicho kina mambo ya matarasimu na elimu nyingine mzito mzito, mawezi na vitu vingine. Kuna miujiza mikubwa Swati Yasini, nayo kuna tarasimu, kuna elimu nyingine nzito nzito, kuna maelezo yake, na kuna elimu ya ajabu. Hivi vitabu vyote vinne vinapatikana kwa 70,000 peke yake na vinauzwa kwa njia ya intaneti. Uko Zanzibar, uko Mombasa, uko Kenya, sijui uko Nairobi, uko Kigoma, uko Kibondo, uko Songea, uko Morogoro, uko sehemu yoyote pale, unatuma hiyo pesa yako na vile vitabu unaenda kupatiwa bila shaka yeyote. Na kwa wale ambao tayari washanunua kitabu cha Inna Anzalnahu, naamini wanafaidika sana insha Allah taala. Tuwashauri ndugu zetu wengine na wao wazidi kwenda kununua. Na hivi vitabu ambao unatumia kwa njia ya internet hauruhusiwi kutoa kopi ukakiuza kwa mtu yeyote. Sawa sawa.
Kwa wale ambao wenye kuhitaji kitabu cha miujiza sote inaanza nao, hichi kitabu kina maelezo mengi zaidi, kitaenda kukufundisha elimu ya kukutibu, kitakufundisha jinsi gani njia za kufanya upate thawabu nyingi, ikawa ni rahisi kuingia peponi biiznillah, kuombea ndugu zetu waliokufa. Lakini kina maelezo mengine mbalimbali na utajua hadithi za mtume mbalimbali kuelezea katika sote miujiza sote inna anzalnao. Kwa hiyo ni kitabu mujarabu, ni mujarabu, mujarabu sana. Lakini vile vile usisahau kwa wewe mwenye matatizo ya kishetani, umerogwa, una siri, una vifungo, una uchawi, una maradhi mengine mazito mazito ya kishenzi, kichawi chawi na mambo kama hayo, basi fika pale kwa Mtoro, utakwenda kupata kitabu changu kinaitwa Maajabu ya Chiketu na Tiba Mujarabu. Ni kitabu ambacho nimekifungua, kina elimu nyingi sana. Kwa wale ambao wenye kusumbuliwa na maradhi kama hayo, basi msaada umeshapatikana insha Allah Taala. Kariakoo pale kwa Mlangi, Dar es Salaam, tunaenda kupata. Hivi vitabu vingine ninavyovizungumza hapa vinapatikana kwa njia ya internet. Vitafika Kariakoo pale tu nitapoona tayari kimefika muda wake, lakini sasa hivi vinauzwa kwanza kwa njia ya internet ili kupunguza gharama zile. Umetoka umekuja umeenda Kariakoo, unaona mtu mwingine yuko Tanga, yuko Morogoro, yuko Songea, yuko sehemu gani mbali kufika Kariakoo, kwa hiyo unaweza kuvipata kwa njia hiyo. Mimi ni Mwalimu Libuka na hii ni Nadua Online TV. Kwa hiyo ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Dhuha, ni miongoni mwa sura zenye miujiza mikubwa sana na watu wengi ambao wenye kufanya insha Allah Taala Mwenyezi Mungu anawajalia. Asalamu alaykum.